Mpendwa mtazamaji, tarehe 2 ya mwezi wa pili kanisa linafanya sikukuu ya kutolewa Bwana hekaluni, na leo ni Dominika, siku ya Bwana. Masomo tutakayoyapata katika Dominika hii ya sikukuu ya kutolewa Bwana hekaluni, somo la kwanza tunalipata katika kitabu cha Nabii Malaki sura ya 3 aya ya kwanza hadi ya 4. Somo la pili tunalipata kutoka kwa waraka kwa Waebrania sura ya 2 aya ya 14 hadi ya 18. Na Injili tunaipata Injili ya Luka sura ya 2 aya ya 22 hadi ya 40. Tuanze na tafakari yetu kwa kuingia moja kwa moja katika hii sikukuu ya kutolewa Bwana hekaluni. Sikukuu ya kutolewa Bwana hekaluni inatimiza siku 40 baada ya sikukuu ya Krismasi au sherehe ya kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo zimetimia siku 40. Na katika hii sikukuu ya kutolewa Bwana hekaluni, kanisa limetembea katika misingi ile ambayo Agano la Kale wa Israeli ambao ni Wayahudi walikuwa wakifanya hiyo sherehe ya kuweza kuwaweka wakfu watoto wao. Na kulikuwa kuna sherehe kubwa tatu ambazo Wayahudi walikuwa wanazifanya. Sherehe ya kwanza ilikuwa ni sherehe ya tohara, yaani mtoto wa kiume ambaye amezaliwa baada ya siku 8 lazima apelekwe katika hekalu akatahiriwe kama ilivyokuwa sheria ilivyokuwa imeandikwa. Na hii ilikuwa ni agano. Tohara kwao ilikuwa ni agano, na siku anapotahiriwa ndipo alipokuwa anapewa jina. Sherehe ya pili ilikuwa ni sherehe ya ukombozi wa mzaliwa wa kwanza. Kama ilivyoandikwa katika kitabu cha Kutoka sura ya 13, kila mzaliwa wa kwanza wa mnyama wa mtu alikuwa ni mali ya Bwana. Kwa hiyo kulikuwa kuna sherehe ambayo baadaye nitakueleza kiundani zaidi. Na sherehe ya tatu ilikuwa ni utakaso wa mwanamke ambaye baada ya kuzaa alikuwa anapaswa kuweza kutakasika. Kwa nini alikuwa anapaswa kuweza kutakasika? Pia tutasikia kiundani katika hii sikukuu ya kutolewa Bwana hekaluni. Luka sura ya 2 aya ya 22 mpaka 40 inazungumza ili tukio lote vizuri sana kwamba siku ya 8 baada ya kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo, Yesu analetwa hekaluni kama ilivyoamriwa katika sheria ya Kiyahudi, na anatolewa hekaluni, anawekwa kwa Bwana. Ni tendo la kuwekwa wakfu. Wakfu kilikuwa ni kitendo ambacho cha kumweka mtu au mahali au vitu. Mtu anatolewa kutoka katika matumizi ya kawaida na anaingia katika matumizi ya Mungu na Mungu peke yake. Kuweka wakfu eneo, hilo eneo lilikuwa linatengwa kutoka katika matumizi ya kawaida na hilo eneo linabakia kwa ajili ya Mungu na mambo ya kimungu peke yake. Kuweka wakfu vitu ilikuwa ni kuvitenga vitu kutoka katika matumizi ya kawaida na vitu hivyo vinabakia kwa ajili ya matumizi ya Mungu na Mungu peke yake. Mfano, baadhi ya vitu ni vile vitu vya ibada ambavyo vilikuwa vinatumika kwa ajili ya madhabahuni tu na havikupaswa kuweza kutumika kwa watu wengine. Mnafahamu kisa kilichotokea kwa yule mfalme Nebukadreza ambaye alichukua vitu vya ibada vilivyokuwa vinatolewa hekaluni wakaenda kufanyia sherehe na adhabu aliyoipata. Vile vile pia katika maeneo yanapowekwa wakfu, eneo la madhabahu linawekwa wakfu, mtu mwingine haruhusiwi kuingia katika hilo eneo isipokuwa wale ambao ni wahudumu na wakiwa katika mavazi yanayostahili. Eneo hilo halipaswi kuweza kuwa kwa ajili ya matumizi ya kawaida. Hata kama katika nyumba ya ibada watu wamejaa, wamefurika, hawawezi kugusa madhabahuni kwa sababu madhabahuni ni kwa ajili ya Mungu na kwa ajili ya wale watu ambao ni wahudumu wa Mungu peke yake. Vivyo hivyo hadi katika swala zima la binadamu, kama nilivyokuambia, Wazaliwa wa kwanza, Mwenyezi Mungu aliamuru katika kile kitabu cha Kutoka sura ya 13 aya ya 2, kila mzaliwa wa kwanza yeye alikuwa ni wa Mungu. Hivyo kila mzaliwa wa kwanza kwa mwanamke ambaye ni kifungua mimba hakupaswa kuweza kutumika katika mambo mengine, alipaswa kuweza kutumika kwa ajili ya Mungu, alikuwa ni mali ya Mungu peke yake. Hivyo basi, kwa ajili ya watu wengine hawa waweze kutumika kwa ajili ya matumizi mengine ya kawaida, yaani mtoto wa kiume aliyekuwa mzaliwa wa kwanza asitumike madhabahuni, atumike katika mambo ya kijeshi, atumike katika mambo ya kisiasa, afanye biashara, aweze kuoa na mambo mengine yoyote yale. Ili aweze kufanya hayo yote, ndipo basi Mwenyezi Mungu akatoa sheria kupitia Musa kwamba lazima hao vijana ambao mnataka mwatumie katika mambo mengine wafanyiwe ukombozi wa mzaliwa wa kwanza, ambayo tunaipata katika kitabu cha Hesabu sura ya 18 aya ya 16. Ilikuwa ni sherehe kubwa sana ya ukombozi. Ukombozi wa mzaliwa wa kwanza. Anakombolewa, anawekwa kwa Bwana, anakuwa mali ya Bwana, anaitwa mtakatifu wa Bwana, hataitwa tena majina mengine mabaya kwa sababu amewekwa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, anakombolewa. Sasa ibada ya kukombolewa ilibeba kitu hiki. Wazazi walipaswa kutoa shekeli 75, na hiyo shekeli 75 walikuwa wanamnunua mtoto wao kutoka kwa Mungu ili akatumike katika matumizi ya kawaida huko nyumbani. Na pesa hiyo waliokuwa wanaitoa walikuwa wanampatia kuhani. Kuhani ndio alikuwa anaipokea hiyo pesa. Kwa nini shekeli? Shekeli ilikuwa ni pesa iliyokuwa inatumika katika hekalu kwa ajili ya mambo ya ibada na si pesa nyingine. Wazazi walipaswa kutoa sadaka hiyo, shekeli hiyo, kwa moyo wa shukrani kwa ajili ya matoleo hayo. Wazazi wa Yesu na wenyewe pia wanamchukua Yesu, wanamleta katika hilo hekalu kwa ajili ya huduma hiyo. Yesu alikuwa ni mzaliwa wa kwanza kwa Mama Maria, na analetwa katika hekalu ili awekwe madhabahuni kwa Bwana na aitwe mtakatifu wa Mungu. Na anapoletwa Yesu hekaluni ndipo unakuja kutimia ule unabii wa nabii Malaki ambaye alizungumza katika Malaki sura ya 3 aya ya kwanza mpaka ya 4. Anasema, tazama, yule Bwana mnayemtafuta analijia hekalu lake kwa ghafla. Ilikuwa ni tukio la ghafla. Kwa hiyo Yesu ambaye ni mwana wa Mungu, ambaye ni Bwana, naye analetwa hekaluni awekwe wakfu kwa ajili ya matumizi ya Mungu na Mungu peke yake, aje ayafanye mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Unabii wa Malaki unatimia. Yesu ambaye ni mjumbe wa Agano Jipya anakuja kama ulivyotamkwa hiyo, akiwa analetwa kwa Bwana wa majeshi. Na siku hiyo ambapo analetwa ilikuwa ni furaha kubwa sana katika lile hekalu. Kwa nini? Kwa sababu Yesu alipokabidhiwa pale madhabahuni, alipoletwa pale akapokelewa, tutasikia baadaye furaha kubwa inakuja hadi kwa mzee Simeoni na wale wengine waliokuwa pale katika lile hekalu. Tuingie sehemu nyingine ya hili tukio la kuwekwa wakfu, ambapo ilikuwa ni siku ya utakaso kwa mwanamke baada ya kuzaa. Sheria ya Kiyahudi ilikuwa inazungumza kwamba mwanamke yeyote yule baada ya kumzaa mtoto alikuwa ni najisi, na ikiwa mwanamke amezaa mtoto wa kiume alikuwa najisi kwa muda wa siku 40. Akizaa mtoto wa kike alikuwa ni najisi kwa muda wa siku 30. Hivyo basi hakupaswa kuweza kuingia katika hekalu au kushiriki katika sherehe zozote zile za kidini. Habari hizi tunazipata katika Walawi sura ya 12 aya ya kwanza mpaka ya 8. Hivyo basi alivyomaliza hizo siku 40 kama mwanamke alipaswa kuja hekaluni yeye huyo mwanamke akiwa amechukua mwana kondoo kwa ajili ya sadaka ya kuteketezwa kwa ajili ya utakaso wake. Na kama alikuwa ni tajiri alipaswa kuja na kondoo.
Pia alipaswa kuweza kuleta njiwa mchanga ambaye ni kinda kwa ajili ya sadaka ya dhambi yake. Basi familia ambayo ilikuwa ina uchumi mdogo hawawezi kumudu kondoo na njiwa, walipaswa kuja na njiwa wawili ambayo ilikuwa ni sadaka kwa ajili ya masikini. Tumesikia katika Injili kwamba Bikira Maria na Yosefu nao walikuja wakawa wamemchukua makinda haya mawili. Yale makinda mawili walikuwa wamechukua ilikuwa ni sadaka ya masikini. Wakaja wakaleta katika hekalu kwa ajili ya Mama Maria ye mwenyewe pia aweze kutakasika kulingana na sheria ya Kiyahudi. Vile vile pia katika hiyo sadaka alikuwa ameitoa mwanaye aweze kuwekwa wakfu. Tunajifunza mambo ya namna gani? Tunajifunza unyenyekevu na unyonge wa familia hii ya Yesu waliokuwa nayo. Wao kila senti katika maisha yao ilikuwa ina thamani kubwa sana. Walikosa hata pesa kwa ajili ya kuweza kununua kondoo, wakaja wakatoa sadaka ya masikini, njiwa wawili. Kuna watu katika ibada mbalimbali za maisha ambayo tumekuwa nayo, anasema mimi ni masikini, sipaswi kuweza kwenda katika nyumba ya Mwenyezi Mungu na sadaka. Wanatoa visingizio vingi. Sipaswi kwenda kwenye nyumba ya Mwenyezi Mungu na hiki kwa sababu mimi ni masikini. Ilikuwa ni sheria kwa Wayahudi, unapoenda madhabahuni kwa Bwana katika hekalu usiende mikono mitupu. Maria na Yosefu katika umasikini wao walikosa hata nyumba ya Yesu kuweza kuzaliwa, alienda kuzaliwa zizini. Walikosa hata pesa, milango ilikuwa imefungwa, lakini walijitahidi kuhakikisha kwamba wanatafuta njiwa wawili, sadaka ya masikini, kwenda nayo kwa ajili ya kumweka wakfu mtoto wao. Katika siku ya leo, katika safari yako ya maisha, usije ukaenda mikono mitupu katika nyumba ya Mwenyezi Mungu ukasingizia umasikini. Mwenyezi Mungu atakujalia kitu kidogo, na katika umasikini wako huo jina lako litakuja kuwa ni kubwa sana. Maria na Yosefu walikuwa ni masikini, lakini kwa sadaka walioitoa ya njiwa wawili, jina lao limekuwa ni kubwa, limeandikwa. Matajiri waliopeleka kondoo hawakuandikwa, lakini wao wameandikwa. Mungu anaiangalia sadaka ya masikini kwa namna ya kipekee sana. Maria anafanyiwa utakaso alipotimiza siku zake hizo 40, anakuja katika hekalu la Mwenyezi Mungu akiwa pamoja na Yosefu. Wanapofika hekaluni, hekalu lilikuwa lipo Yerusalemu. Hekalu lilikuwa ni sehemu kwa ajili ya kutolea sadaka, na makuhani wote walikuwa wanapatikana pale hekaluni ambako kulikuwa kuna madhabahu. Na kama mlivyosikia katika kitabu hiki cha Nabii Malaki, hii sura ya 3 aya ya kwanza mpaka ya 4, inazungumza kwamba katika lile hekalu walikuwepo Walawi ambao kazi yao ilikuwa ni kwa ajili ya kupokea sadaka kwa ajili ya kuwatakasa watu, na vile vile pia kazi yao ilikuwa ni kupokea dhabihu kutoka kwa watu mbalimbali. Wanamleta Yesu hekaluni kama ilivyokuwa ni sheria. Yesu mwana wa Mungu apokelewe na makuhani, apokelewe na wazee, awekwe wakfu katika hekalu la Mwenyezi Mungu. Kuna kitu huwa kinatokea sana katika safari ya maisha, naomba ujifunze. Mara nyingi sana wazazi, mtoto akiwa ni mdogo, huwa wanakuwa na tabia ya kuwapeleka nyumbani kwao kwenye asili zao, wanaenda kufanyiwa mila na desturi. Vitendo hivi vya kumpeleka mtoto aende akafanyiwe mila na desturi badala ya kumleta katika hekalu la Mwenyezi Mungu apokelewe na makuhani, vitendo hivi vimekuwa vikivunja sana baraka kwa watoto wale wanaozaliwa. Anapelekwa huko nyumbani, anaenda kufanyiwa mila, anapewa majina, na baadaye nuru ya huyo mtoto inapotea. Isipokuwa ukimleta mtoto katika nyumba ya Mwenyezi Mungu kama alivyoletwa Yesu, utasikia baraka itakayokuja katika maisha yake. Anapofika pale katika hekalu, anajitokeza mzee Simeoni, anampokea mtoto. Simeoni alikuwa ni mtu mwema, alikuwa mcha Mungu, alikuwa akidumu katika maombi, akingoja faraja ya Israeli, kwa sababu Simeoni alipata ahadi kutoka kwa Roho Mtakatifu kwamba hataona mauti mpaka atakapoweza kumwona yule Masihi wa Bwana ambaye ni mfalme. Katika kumleta mtoto hekaluni, atapokelewa na watu wema, watu wa maombi, watu wa Mungu. Ukimpeleka mtoto wako nyumbani, hatapokelewa na watu wema ambao ndani mwao wanalo uchaji wa Mwenyezi Mungu. Na mara nyingi watoto wale ambao walipelekwa mara ya kwanza walipozaliwa kijijini kwao, hawakuletwa hekaluni, wanapoletwa katika nyumba za ibada utakuta ni watoto wasumbufu wakali sana. Na mara nyingi utawagundua wakati wa ubatizo hawataki kabisa kushikwa na kuhani au kumwagiwa maji, wanakuwa wakali. Nini? Kwa sababu mikono ya kwanza iliyompokea huyo mtoto, huyo mtu aliyempokea mtoto alikuwa na roho ya namna gani? Alikuwa na uchaji wa Mwenyezi Mungu? Alikuwa ni mtu wa maombi? Kama alikuwa ni mlevi, kama alikuwa na mambo ya ajabu ndio akamshika mwanao, utambue kabisa kwamba mtoto wako anahitaji kuombewa, kwa sababu ndani mwake si Roho Mtakatifu ambaye yuko humo ndani. Huyu ambaye ni Simeoni anatambua kile ambacho kiko ndani ya huyu mtoto Yesu. Anaanza kutoa unabii, maisha yake yatakuwaje. Anazungumza kwamba Yesu amekuja kwa ajili ya kazi maalum na hatima yake. Kazi ya kwanza, Yesu atakuwa sababu ya kuanguka kwa wengi. Katika kuweza kumleta mtoto ndani ya hekalu, wazee hawa, mzee Simeoni anaona kazi yake. Anaona kwamba wale watu wengi ambao watakao kuja wataanguka. Ni watu gani watakaoanguka? Ni wale watakaokataa upendo wa Mwenyezi Mungu ambao ameuleta kupitia Bwana wetu Yesu Kristo ambaye amemwaga damu. Watakaokataa upendo huu watakuwa ni maadui wa msalaba, na ukiwa adui wa msalaba, laana imeingia ndani mwako na utaanguka sana. Vile vile pia Yesu kulingana na mzee Simeoni anakuwa sababu ya kuinuliwa kwa wengi. Yaani kuinuliwa ni kushikwa mkono. Mkono wa Yesu utawainua watu wengi sana ambao watakuwa na maisha mapya. Yaani hawatakuwa vile walivyokuwa zamani, maisha yao yatabadilika, watatoka katika aibu hadi katika utukufu wa Mwenyezi Mungu. Na ndivyo ilivyo hadi sasa hivi kwamba hatukuwa hivi, ni mkono tu wa Yesu umetuinua. Na kama mkono wa Yesu umetuinua, basi tunatoka katika hali ya chini kwenda katika utukufu, na utukufu huo ambao hadi baadaye utatupelekea kwenda huko mbinguni. Kwa siku ya leo ya kukabidhiwa kwa Yesu hekaluni ni siku ya watu kuweza kuinuka. Wanatoka utukufu hadi utukufu, wanatoka katika maisha ya aibu kwenda katika maisha ya furaha, maisha ya amani, maisha ya upendeleo. Ndani ya hekalu Yesu anapowekwa wakfu, anapotolewa hekaluni, anakutana na nabii mwanamke aliyekuwa anaitwa Ana. Huyu alikuwa ni mjane. Mjane huyu alipata ujane akiwa katika umri mdogo sana, yaani miaka 8 tu ya ndoa yake mume wake akafariki. Mama huyu katika muda huo mchache alioishi pamoja na mume wake alitoa maisha yake kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Hakuruhusu uchungu wa kufiwa na mume wake uweze kuingia ndani ya nafsi yake, upenye katika nafsi yake. Uchungu ukipenya ndani ya nafsi yako unakuondolea furaha. Uchungu ukipenya ndani ya maisha yako, ukiruhusu uingie ndani ya nafsi yako, unamsababisha huyu mtu ambaye ana uchungu aweze kuwa na magumu, aweze kuwa na kinyongo, aweze kuwa na mwasi katika mambo ya kimungu, kwa sababu ameruhusu ule uchungu uweze kuingia ndani mwake. Huyu mama hakuruhusu uchungu wa kufiwa na mume wake uingeze kuingia ndani mwake, kwa sababu alijua kile ambacho Mwenyezi Mungu alikuwa amemwekea ndani mwake. Yeye aliweka ndani ya moyo wake hayo yote kwa moyo wa shukrani kwamba Mungu hutaweza kuniaibisha hata mara moja. Akakumbuka kwamba Mungu yeye ni mume wa wajane. Nabii Ana katika msiba huo akiwa bado kijana mdogo aliingia moja kwa moja katika kumwabudu Mwenyezi Mungu katika hekalu lake takatifu. Anatumia maisha yake yote katika nyumba ya Mwenyezi Mungu pamoja na watu wa Mungu. Katika magumu yote ambayo alikuwa nayo hakumwacha Mwenyezi Mungu, aliabudu. Hadi wewe, haijalishi katika mwaka huu yamekuta magumu ya namna gani, usiache kuweza kukutana na watu wa Mwenyezi Mungu, usiache kuwamwabudu Mwenyezi Mungu pamoja na watu wake, usiache ibada. Ungana na watu wa Mwenyezi Mungu, Mungu atakuwa ni faraja kwako. Vile vile pia Nabii Ana Hakuacha katika kuweza kusali. Alitumia muda wake mwingi wa faragha kuweza kusali. Kuabudu unaungana na watu wengine, lakini kusali unakuwa peke yako. Ibada za jumla hazikumfanya yeye ashindwe kuweza kuwa na muda na Mwenyezi Mungu. Hadi leo katika magumu unayokutana nayo, mtegemee Mwenyezi Mungu uweze kuwa na muda wa kuweza kusali. Mambo haya ambayo tunakutana kwa Yesu kuletwa hekaluni na Mama Maria kuweza kutakaswa, Simeoni anakuja na nabii Ana anakuja, yanafunga injili ya leo kwamba wazazi wa Yesu wakaondoka na Yesu wakaenda naye Nazareti, naye Yesu akiwa huko akakua, akaongezeka nguvu, akawa amejaa hekima na neema ya Mungu ilikuwa juu yake. Kwa nini? Kwa sababu aliwekwa hekaluni. Siku ya leo tuwaombee wale watu wote walioletwa hekaluni, mapadre, watawa wote, wa kike na wa kiume, kwa sababu wamewekwa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu peke yake. Tuwaombee wadumu katika njia hiyo ya Mwenyezi Mungu ya kujiweka wakfu, wasipaparike katika mambo mengine. Na siku ya leo jiweke wakfu kwa ajili ya Bwana, kwa ajili ya matumizi ya Mwenyezi Mungu peke yake. Na siku ya leo usiache kwenda katika nyumba ya ibada, na Mwenyezi Mungu akubariki, akulinde, akuongoze, ukue katika hekima, ukue katika kuweza kumjua Mwenyezi Mungu, katika nguvu, usiwe na udhaifu hadi mwisho wa dahari. Akubariki na kulinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.